Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa 10% ya watu duniani wameathiriwa na ugonjwa sugu wa figo. Hapa nchini takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania inakadiriwa kuwa na wagonjwa sugu wa figo kati ya 4800 hadi 5200 ambao wanahitaji huduma ya kusafisha damu au kupandikizwa figo. Kati ya hao wagonjwa 1000 wanapata huduma ya usafishaji wa damu kwa sasa. Hadi kufikia Novemba 2020, jumla ya wagonjwa 316 wamepandikizwa figo katika hospitali mbalimbali. Mathalan, hapa nchini jumla ya wagonjwa 76 wamepandikizwa figo na madaktari wazawa katika hospitali ya taifa Muhimbili ambao ni 62 na hospitali ya Benjamin Mkapa wagonjwa 16 na waliobaki walipandikizwa nchini India. Wizara tumeongeza huduma za kibingwa katika hospitali zetu ambapo kwa sasa hospitali ya taifa Muhimbili, hospitali zote za rufaa za kanda na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo zinatoa huduma ya usafishaji damu. Serikali imelenga kuziwezesha hospitali zote za rufaa za mikoa nchini ili kuziwezesha kutoa huduma za matibabu ya ugonjwa sugu wa figo ikiwemo usafishaji damu ifikapo mwaka 2025. Hivyo serikali imekusudia kusogeza huduma hizi kwenye mikoa yote, kwenye hospitali zote za mikoa. Hivyo tuunge mkono juhudi hizi kuanzia kwa wataalamu wetu wa afya na wananchi, ili tuweze kuwapunguzia mzigo wananchi kufata huduma hizi mbali. Maana wengine nasikia wamehama kutoka mkoa fulani wamekuja hapa Mbeya, wanaongeza gharama za maisha. Hii sio sawa. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anautekeleza huu mpango ili huduma hizi wazipate karibu na mikoa yao. Hivyo hivyo kidogo kidogo tutashuka mpaka kwenye hospitali za majiji makubwa na manispaa kubwa ili ziwe karibu na wananchi na kuendelea. Ndugu wananchi, viashiria vikuu vya ugonjwa wa figo ni pamoja na shinikizo la juu la damu au wanaita hypertension kwa lugha ya Kiingereza, pia kisukari au diabetes, na maambukizi ya mara kwa mara ya mfumo wa mkojo au recurrent UTI. Kinga ya ugonjwa sugu wa figo ni kuzingatia mtindo bora wa maisha, ikiwa ni pamoja na kufanya mazoezi, kula lishe bora na kamili, kunywa angalau lita 1.5 ya maji kwa siku, fanya usafi wa mwili, kutokuvuta sigara au kunywa pombe kupita kiasi, pamoja na kudhibiti shinikizo la juu la damu, kudhibiti kisukari na maambukizi ya mara kwa mara ya mfumo wa mkojo. Hivyo wananchi, mkizijua hizi taarifa ambazo zitakufanya ujipime na kuona kwamba huenda wewe ukawa unaelekea kwenye kuiharibu figo yako, inabidi hizi taarifa uzitumie, uzitekeleze. Swala moja kusikia, swala moja kutekeleza. Lakini kule tuna wataalamu wetu wote kwenye halmashauri. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, mtusaidie, iwe ni ajenda yenu. Kila mtaalamu amefanya nini kuiamsha jamii iweze kujua hizi taarifa. Wakijua tu nusu ya waliojua watatekeleza. Kwa pamoja tutaweza kurudisha nyuma kasi ya magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza na kuokoa watu wetu kupoteza hizi figo, lakini na kuipunguzia serikali mzigo wa kuwahudumia watu hawa, ili ile gharama iende kwenye uwekezaji wa kimkakati utakaowatunza watu hawa katika siku za usoni.